Penzi tushachezea dufu, mambo ni swadakta.
Asante, asante, asante Ismail. Watu wanalipia hiyo jua. So hapo wanapata free kupitia Zenj FM. Ibra Kadabra, sauti tamu in the building. So tupo naye hapa na tutafahamu vitu vingi sana.
Yep.
Hizi AKA siku hizi sioni kuzitumia sana.
Yeah.
Sauti tamu sijui. Why?
Yeah, ni kukua niseme, kwa sababu tayari tumeshakuwa na tunataka kujitambulisha nje zaidi. Unajua ukijitambulisha kwenye majina mengi tofauti tofauti, kama msanii unataka kujitambulisha kwa watu wapya, watu wanaweza kukujua kwa jina jingine ambalo wewe hukutarajia kwa watu wakukujua.
Okay.
Kwa hiyo inabidi ujitambulishe kwa jina lako kwanza, Mike mengine baadaye. Sisi automatic mengine anakuja, yes.
Yanakuja automatic mengine. Sawa, kwanza hongera, nikupe hongera. 2021 umefanya vitu vingi sana na vikubwa sana, na album imetoka sasa hivi naona kupitia Boomplay zaidi ya streaming ni 600,000 zaidi, lakini kupitia digital platform zote zaidi ya milioni 2.
Asante. Inakaribia milioni. Zaidi ya milioni 2, yes.
So ni kitu kikubwa sana, kwanza ni hongera sana, lakini bado tumeweza kuona mnaifanyia promotion album ya Marashi ya Karafuu.
Asante.
So maybe mapokezi ambayo mlitegemea hayajafikia kiwango kile, na ndio maana bado mnahisi hapajatosha, ama hii promotion ni vipi vipi ya muda mrefu kidogo watu wanaona.
Labda ni waeke watu wazi kwamba sisi tarajio la album ilikuwa ni kutoa album tu, haijalishi watu waje kupokea vipi. Kuwa na album, Smile kuwa na album ni lengo kubwa sana, kwa sababu hiyo ni kitambulisho kikubwa cha msanii kuwa na album popote pale duniani.
Sure.
Hata tuzo kubwa ambazo watu wanaingia huko lazima uwe na album na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni namna hiyo kujitambulisha na kufanya uzinduzi mkubwa kama watu wameuona. Tumefanya kitu kikubwa Zanzibar kije kufanyika, vitu kama hivyo. Sasa mapokezi kwanza tuangalie mapokezi. Kuna album gani ambayo imepita labda kwa Marashi ya Karafuu kwa hapo kwa Zanzibar ni album namba 1 kwa sasa hivi ambayo ina streams na vitu vingine, no doubt kabisa, yeah, inafanya vizuri.
Marashi ya Karafuu. Sure, sure. No doubt ipo hivyo. Sure.
Sio lengo letu huko, lakini imekuwa inafanya vizuri. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu imekuwa inafanya vizuri kiupande huo na imekuwa album namba 1 Zanzibar. Basi kwengine ndio maana tuna promote kwa ajili ya watu wengine pia wajue na vitu vingine pia. Sehemu nyingine kwa mfano mainland na sehemu nyingine nchi nyingine watu wajue kwamba kuna msanii anaitwa Smile na album na vitu vingine. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea kupromote. Yeah.
Sawa, lakini wakati napiga story na Nombo hapa alikuja tukapiga story mbili tatu, lakini alisema kwamba target ya Marashi ya Karafuu ni kuwafikia watu wa Tanzania kwanza, na ndio maana tumeona hakuna collaboration za wasanii wa nje.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo target yenu imefanikiwa kwa asilimia ngapi?
Kubwa sana kwa sababu sasa hivi popote utakapoenda, interview yote utakayofanya Tanzania, lazima mtu atakuuliza kuhusiana na Marashi ya Karafuu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba album imesogea kwa Watanzania, watu kumjua Smile na kujua kwamba kuna album inaitwa Marashi ya Karafuu.
Sure, sure.
Kwa hiyo lengo letu sisi limekamilika kwa asilimia 90.
Sure.
Ingawa kuna vitu ambavyo bado ndo tunaendelea kuviweka sawa, asilimia 10 sio nyingi. Kwa hiyo ni hivyo.
So kwa hatua ambayo umeweza kufikia hapa kama ulivyosema 90, tutegemee kwamba kwa mwaka huu hapa tuna target sana international na sio ndani tena, kwa sababu hapa tumeshafanikiwa kwa asilimia hizo.
Bado hatujafanikiwa kwenye kama msanii na kama nyimbo nyingine, ila kwenye album lengo letu lilikuwa Tanzania watu wajue na vitu vingine. Kwa hiyo kwenye album tayari kidogo kwenye asilimia hizo, lakini kama msanii inatakiwa sasa nijipromote zaidi nyumbani kwanza, then tutaenda ku international, ingawa ndo lengo letu kwa mwaka huu na mwaka unaokuja pia. Kwa hiyo kwanza nyumbani. Kwa Zanzibar kweli tayari tuna fan base kubwa, lakini mainland kidogo kama tunasuasua kidogo, ingawa watu wanatujua, wanatupenda, wanapenda kazi zetu na watu wanajirekodi, wengine hata hawatujui.
Tuna hiyo fan base, sure.
Kwa mfano Mombasa, Kenya, huko wapi, watu wanajua nyimbo zangu, wanamjua Smile, lakini bado unajua kama mimi sijaenda kufanya show, nilienda kufanya show moja tu mimi Kenya mwaka 2014 basi.
Okay.
Kwa hiyo sijafanya tena mpaka sasa hivi, kwa maana kwamba tayari natakiwa pia niende na nini. Kwa hiyo bado tunaendelea na promotions. Yeah.
Sawa, lakini mambo ya album umeshaingia kwenye interview nyingi sana na watu wamekuwa wanafuatilia interview zako, lakini kwa mwaka uliopita hapo tukiachana na hiyo album yako, vitu vingi ambavyo umeweza kufanya, mambo ya album, matamasha makubwa Zanzibar hapo umeperform, Zuchu Homecoming, Seafood Festival, vitu kama hivyo.
Sana. Yeah. Yeah.
Hivi vitu, yani matamasha ambayo umefanya kwanza yamekujenga vipi kama artist na career yako ya music?
Unajua, nirudi nyuma kidogo. Wakati tunazindua album ya Marashi ya Karafuu, ile ni event ya msanii.
Mimi mwenyewe ndo nimeandaa vile, hakuna mtu mwingine labda tulisema amekuja kutusupport kihivyo. Sisi wenyewe ndo tumeandaa vile na tumefanikishwa kama msanii. Kwa ni msanii kama walivyoandaa hao wengine. Kwa mfano kama Zuchu na yeye kaandaa tamasha lake.
Yeah, sure.
Kwa na mimi pia nilikaa nimeandaa kitu changu kabla yake. Kwa hiyo niliangalia changu mimi nilichokifanya, lakini pia nikija kuperform kwenye show au tamasha la msanii mwenzangu pia. Lengo ni kuangalia kwamba okay, mimi nilichokifanya mimi na alichokifanya huyu kuna utofauti gani au kuna hatua gani ambayo mimi nimeweza kupiga. Hilo la kwanza nimesoma kwamba okay, kwa hata nikija na tamasha langu inatakiwa nifanye vitu kama hivi au nizidi hapa.
Good. Safi. Okay.
Kwa hiyo nime improve kikubwa kuwepo katika ile tamasha mfano la Zuchu. Lakini pia kwenye maandalizi sasa ndo nimesoma vitu vingi kwenye tamasha la Zuchu. Lakini pia kwenye la seafood, ukubwa wa seafood ni umenipa shock kwa sababu nimesema sasa na mimi inabidi sasa nije kufanya tamasha kubwa kama vile stage, sijui sehemu ambayo wamefanya, sijui yani unajua ule ukubwa audience, yani kuna vitu tofauti kidogo nimeviona kwenye seafood.
Wale audience, fans.
Kwa hiyo imenifunza pia hata mimi nikija na tamasha langu ningesema nakuja na tamasha mfano wala marashi ya karafuu festival, basi liwe kwa ukubwa ule. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo mimi nimevisoma kwenye haya matamasha mawili, lakini pia watu ambao nimekutana nao pia wamenipa elimu na zaidi na zaidi.
Hapo hapo kwenye Seafood pale walikuwepo wasanii wakubwa sana kina Focalistic, kina Fireboy walikuwepo pale.
Yeah. Yeah.
So fans wengi ilikuwa wana imani kwamba mkikutana nao hapo mnaweza mkajenga kitu sasa kuweza kusukuma mziki wetu kwenda mbele. Mulipata hiyo nafasi ya kuweza kuongea nao ama kuna plani yote ambayo mulipanga na hao artist wakubwa ambao wamekuja kuperform katika Seafood Festival?
Kwa bahati nzuri Fireboy alivyokuja, ni Fireboy ile alivyokuja alipewa taarifa kwamba kuna msanii anaitwa Ismail na nini na hiyo ni bahati nzuri kwa maana kwamba ashajua kuna msanii anaitwa Ismail, lakini kukutana hatujakutana na hatujakutana kwa sababu hata mimi pia nilipokwenda kuperform ilikuwa kidogo nipo race na tulikuwa tuna jambo jingine pia tunalifuatilia pia la muhimu. Kwa hiyo ilibidi ni perform na niondoke pia. Lakini nafikiri habari ameshazipata na bado tunaendelea kufanya mziki mzuri kwanza sisi. Tukifikia hatua ya kukutana naye moja kwa moja na kufanya kazi, basi itakuwa rahisi kwa sababu tayari ameshamjua Ismail na kazi zake tayari ameshazijua. Yes, iko hivyo.
Sawa, so tupo naye hapa Ismail the Genius, lakini kama utakuwa una swali, so fursa ipo kwa upande wa ujumbe mfupi, drop comment yako kupitia 0715968968. Tuna vitu vingi sana vya kuweza kubonga naye leo na vitu vingine kaa hizo. Mwaka wa 2021 tukiachana na matamasha hayo, lakini pia tukiachana na mambo ya album, umekuwa umetaja taja kidogo. Tuliwahi kupiga story hapa wakati unatajwa na rais, lakini pia kuna watu mashuhuri kama kina Salama manager au nini wamekuwa na kutaja taja hii.
Yeah.
Hii imekuongezea kitu?
Katika vitu ambavyo vimekuwa vinaniongezea chachu pia ya kuendelea kuwaza vitu vipya kama msanii ni moja ya kutajwa hizo pia, sababu nimeanza kutajwa na Diamond alianza kunitaja pia. Sasa ile hata Salamu alivyokuja kunitaja nikaona okay, kama amenitaja Salamu basi nina uwezo mimi wa kufanya kazi zangu kama wao wanavyofanya kwanza, lakini pia nina uwezo wa kufanya nikawa na timu yangu, labda nikawa na kampani yangu kama wao wanavyofanya. Lengo ni kufanya mziki wa Zanzibar kuwa juu. Kwa kama wamenitaja mimi, wasanii wangapi hapa wakati walikuwepo na wanajuana na Salamu, wengine hivyo anawajua zaidi kuliko mimi.
Wapo.
Kama nimetajwa mimi, basi kuna kitu cha ziada nipo nacho. Kwa hiyo imeniongezea kwamba ni wazi zaidi nje ya boksi. Unajua zamani tulikuwa tunawaza tu kutoa nyimbo, kufanya hivi, lakini sasa hivi sisi tunawaza project tofauti tofauti kuzifanya. Kiacha kutoa nyimbo, unawaza pia inatakiwa na mimi niwe na studio yangu, inatakiwa na mimi niwe na lebo yangu, ni vitu kama hivyo.
Oh.
Kwa hiyo ndio maana hivyo vitu ambavyo mimi nikitajwa huwa nakaa na meneja yangu namwambia bwana, tushatajwa, tunafanya nini? Yaani sio kwamba tunazisifia. Ndio maana sisi unatukuta tunaposti kitu kama hicho, tunaweza tukakiposti kama mara tatu mara nne, lakini angalia caption zake kwamba tunajikumbusha kwamba tumetajwa, lakini sio kwa faida ya kutajwa tu, kwa faida ya kwamba tunatakiwa tuikomboe Zanzibar kwenye upande wa sanaa. Hivyo yeah.
Sawa, umeongelea kuhusiana na swala zima la Zanzibar kwa upande wa sanaa.
Yeah.
The way vile ambavyo harakati zako zinaenda na wasanii wenzako ambao unafanya kazi, yani wasanii wenzako pia pamoja na wewe, unahisi kuna hatua ambayo umeipiga hapo? Kwa sababu mara nyingi nimekuwa nafuatilia wewe ndo ambaye umekuwa unatajwa tajwa sana hapo kwa upande wa mainland kule, umekuwa unawakilisha. So kwa umoja wenu Sasa wasanii sasa hivi mupo katika hatua gani ya kuhakikisha kwamba Zenji Flavor inaenda?
Mimi nafikiri kwa sababu ambaye msanii ambaye anawika wapo, lakini kwa Ismail ndo msanii ambaye anawika sana. Kwa hiyo ina maana huyu ndo tuchukue sasa Ismail ndo Zanzibar, kwa sababu siwezi kujisema mimi tu, mimi nitasema na wenzangu. Siwezi kusema mimi ni msanii wa Zanzibar, nahitaji hivi, nahitaji msaada hivi na hivi. Nitasema sisi wasanii wa Zanzibar tunahitaji msaada na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo lengo ni kuikomboa, lakini kwa umoja. Ingawa wenzangu kidogo kama hawatoi kazi na vitu vingine, hawapo kwenye mzunguko wa muziki, hawapo vizuri, lakini mimi na ambaye nipo nawakilisha pia wenzangu. Nikitajwa mimi inamaanisha kwamba sanaa ya Zanzibar imetajwa. Leo hii akisapotiwa Ismail inamaanisha sanaa ya Zanzibar pia inasapotiwa. Kwa hiyo ndio maana unakuta mimi nikifika sehemu au nikienda mainland huwa nasema sisi, huwa sitangulizi neno mimi, huwa nasema sisi, ingawa kitu ambacho nitakifanya mimi, basi mimi najua tumefanya Zanzibar nzima. Kwa lengo tu ni kuwa wamoja kwa namna hiyo. Ingawa wenzangu bado hawapo kwenye nyimbo, labda hawatoi na vitu vingine, lakini kwa umoja.
Lakini kuna wengine Ismail wanaenda kule na wanafanya interviews vitu kama hivyo, lakini unakuta bado lile jina lao kubaki ni kama the way vile ambavyo ipo wewe. Sasa hatujafahamu hapo shida imekuwaje kuwaje. Mzee, una kipi cha ziada?
Sasa mimi nafikiri kwa sababu mimi pia sijui nina nini, lakini kiukweli mimi na swala kujituma sana, na watu wananiona sana, wanajitoa sana. Hata kazi zangu mimi unavyoona naachia kazi yangu, mimi simwachii mtu mwingine tu kuisambaza, hata mimi mwenyewe naenda front moja kwa moja kwamba bwana, kazi yangu hii. Kwa hiyo miaka yote ambayo mimi na push kazi zangu ni kwamba watu wanaona huyu dogo ana moyo gani wa kufanya kazi zake. Sasa wenzangu sasa sijui kama kwa upande huo hawawezi au vipi, lakini na vitu vingi ambavyo mimi, kwa mfano mimi na team na sio manager mmoja, yaani na managers kama wanne watano ambao kila mmoja ana kazi yake. Kwa hiyo watu wanaona kwamba huyu dogo anathubutu kuwa na watu kama hivyo, kuwa na timu ambayo watu wanategemea yeye pia watu wale. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyu ana kitu cha ziada. Sasa sijajua wenzangu wako vipi.
Hapo kwenye kitu cha ziada hapo ilikuwa nataka ufafanuzi zaidi, kwa sababu weekend iliyopita nilikuwa napiga story na Mkubwa Fella. Sija mention msanii wowote, lakini nikamuuliza tu sasa hivi kwa upande wa Zanzibar, kwa mtu ambaye anakuja zaidi unahisi ni nani? Hebu msikize hapa Mkubwa Fella kile kitu ambacho kaweza kuniambia.
Nasema Zanzibar wasanii wengi wamepita, kina Shaka Zulu, yani wengi, kina Bebe Black, nasema kina Sultan King, kina Baby J, lakini kwa sasa hivi nisiongope, namuona kabisa Ismail the Genius kwamba anafanya kitu kikubwa, unaona. Kwa hiyo nisiseme kwamba yaani nimemuona na naona anapojitahidi, na inshallah Mwenyezi Mungu atamuongezea na atazidi kufika mbali kama akiamini malengo yake yako sahihi. Maana mbaya mara nyingi wasanii baadaye wanakuwa wanaona malengo hayako sahihi, wanaona bora afanye biashara hii, bora afanye hivi, lakini Ismail the Genius unaona kabisa atafika mbali. Wapo wengi kina Liko Singo wamefanya, lakini sasa hivi nadhani ni zamu ya Ismail the Genius.
Sawa, eh? Kaweza kuongelea vitu kama hivyo. Mkubwa Fella ni artist, ni manager ambaye ameshawashika mkono wasanii wengi kutoka Zanzibar, tukumbuke hivyo, kina Berry Black, Sultan King, Baby J yao. Lakini for now anakuona wewe ndo uko pale. Hii kwanza unaizungumziaje?
Hiki ni kipya katika yale mapya ambayo napokea siku ya leo ni kipya. Unajua, yani imeniongezea nguvu nyingine pia. Fella ni manager wa Diamond.
Yeah, sure.
Kumbuke hilo, na Diamond ni msanii mkubwa sasa hivi ambaye anafanya vizuri kimataifa pia.
Mkubwa sana. Sio Tanzania, ni Afrika.
Yes, of course. Kwa hiyo kama yeye pia anakuja kunitaja mimi pia siku ya leo, inaniongezea kitu kwanza, lakini pia
Kwa sababu sikukumention, nilimwambia tu kwa sasa hivi Zanzibar the way vile ambavyo naona ile map ilivyo ni artist gani, kaweza kuniambia vitu kama hivyo.
I say kabisa. Nafikiri jitihada na jitihada ambazo nipo nazo, na mimi huwa sikubali kitu yani kumaliza kirahisi rahisi na kazi zangu ambazo nafanya. Kwa mfano mimi nakwambia kitu kimoja, sisi tuna kazi nyingi ndani ambazo hazijatoka, lakini sikubali kazi yoyote itoke. Huwa tunakaa yani tunabishana kabisa na tunagombana kabisa, yani ugomvi kabisa na management yangu. Kwa hiyo ni kwa namna gani kwamba nataka mziki wangu pia ufike, na kama watu wanakuja kuniona kwa namna hiyo, Kwa maana kwamba tayari mziki wangu una nafasi, lakini natakiwa ni push zaidi mziki wangu, nisogee mbele zaidi, na inshallah mimi nafikiri tutafanikiwa kwa pamoja. Kama natajwa mimi, basi watu wajue kabisa kwamba Zanzibar ndio inatajwa kabisa kabisa, yani, kwa sababu kwa mfano sasa hivi nitakuja pia tutafungua kampuni pia, kampani ambayo itakuja kusimamia wasanii wa Zanzibar pia, na wao pia wapate nafasi kama hizo fursa, tuwe wengi yeah. Lakini cha ziada kwamba namshukuru sana Fella kwa sababu sijatarajia kabisa.
Bwana sawa. Sasa tupo naye hapa Ismail the Genius, tunapiga naye story nyingi sana kuhusiana na muziki wake, the way vile ambavyo amekuwa anafanya vizuri ama ambao amekuwa anafanya, of course amekuwa anafanya vizuri pia, na mwaka uliopita ulikuwa mwaka mzuri sana, watu wengi wamekuwa wakimtaja na leo Mkubwa Fella ameweza kumtaja hapa. Ismail, turudi kwenye mitandao ya kijamii, umekuwa una comment zako tofauti tofauti pale. Mwaka jana kupitia grupu la wasanii uliweza kuandika kitu ambacho kinasomeka: asalamu alaikum, kuna baadhi ya watu humu, punguzeni unafiki na uzushi usio na msingi. Sijishughulishi na mambo mengi humu, nimejiweka pembeni, ila bado mnanifuatilia. Kila mbuzi yale kwa urefu wa kamba yake. Sitaki narudia tena, sitaki na mkumbuke na wajua wanafiki wote wa humu. Inshallah. Ilikuwa ni Ramadhani, chini ukaandika Ramadhani Karim. Lakini pia juzi nilinoti kuna status yako moja kupitia WhatsApp umeandika kwamba mimi sio msanii mkubwa but najitahidi kufanya mambo hata hao wasanii wakubwa hawawezi kufanya, na sijawahi kujiita king. Mimi nafanya mziki kwa njia zangu, sasa mnaumia nini? Si mlipewa nafasi mkaichezea, jikazeni, ndo game, chuki za nini? Itafika muda na mimi nitaondoka, watakuja wengine. Sijafahamu hizi pia niliona Abraham ameposti kile kipande cha video, sisi ni masnitch, sijui mwaka huu masnitch, sijui nilikikosa kile, lakini nilitaka pia nikiplay hapa fans wakisikia ambao hawajakisikia. Hizi niseme ni posti zako hizi why zinakuwa zinakuja, kuna huo unafiki, kuna huo usnitch ndani yake katika wasanii wa hapa Zanzibar.
Hamna, mimi niseme vitu vitatu ambavyo vimezungumzia hapo na hujaona chengine kimefanyika kwa namna. Mimi huwa sio mtu wa kuposti hivyo vitu na watu wangu wengi wakiona nimeposti hivyo vitu huwa wananifuata inbox yangu, wananiambia bwana, vipi tena, kuna jambo gani? Yaani kwamba wanajua kabisa kuna kitu kikubwa. Kwa mfano tukija kwenye group la wasanii, mimi nimekuwa ni mtu wa kujitoa sana kwa wenzangu. Yaani nimekuwa ni mtu ambaye naweza nikaacha mambo yangu lakini nikamsupport mwenzangu ili afanikiwe kwenye malengo yake pia. Sitaki chochote kwake, lakini lengo langu tufikie na sisi tuwe wengi wengi kwenye engo tofauti tofauti, yani wasanii wawe wengi, sijui madirector, sijui nani, wawe wengi yani ile. Kwa hiyo mimi najitahidi kusupport mtu kwa moyo wangu. Yaani sio kwa namna kwamba nakusupport uje kunilipa chochote. Hapana. Na inawezekana mimi sio kwamba eti labda yani nina mafanikio kukushinda wewe. Hapana. Ile najua kuna kitu naweza nikawa nakijua mimi, nikikupa wewe utafikia kwenye malengo fulani hivi ambayo wewe utakwenda kusaidia na watu wengine na wasanii wengine au na watu wengine. Kwa hiyo ikitokea kwamba mtu namsupport kwenye moyo wangu alafu baadaye anakuja kugeuka, anakuwa adui yangu, anakuwa hivi, anafanya mambo ya ajabu. Of course wapo. Kila siku sisi tunasapotiana, tunasapotiana kila siku. Kwa hiyo watu wameshatokea mara nyingi sana. Sasa hiyo niliandika, nafikiri ilitokea tayari kuna kijana mmoja pia nilimsupport kwa moyo wangu.
Jina kampuni ama tuna mention hapa.
Jina kampuni. Jina kampuni. Nilimsupport kwa moyo wangu na sio kwamba nina mafanikio kumshinda yeye, hapana. Nilimsupport kwa namna kwamba kuna kitu alikuwa anakitaka afanikiwe nacho, mimi nikamwonyesha njia, nikamwambia tunaweza tukafanya hivi na hivi. Baadaye lakini nikawa nasikia vitu vingine, natumia voice zake sasa, akawa anaongea sasa watu kwamba Ismail mara hii lazima ashushwe. Yaani kuna hivi vitu kibao, of course lazima tunamshusha Ismail sijui mara hii, yani huyu jamaa hafai kabisa, anaweza kaongea na watu nini. Huyu jamaa hivi snitch sana huyu jamaa. Natumiwa screenshot mimi za message zake, kwa nikaona kabisa kwamba bwana, mimi tayari nimeshatimiza wajibu wangu kwake kwamba sijawahi kufanya jambo baya kwa upande wake. Kwa nini imegeuka kuwa hivi tena? Kwa ndio maana sasa ilinipain sana na ilinipain, ndio maana nikaandika kwenye group mule ili najua tu mwenyewe ataiona. Lakini kuhusiana pia na kuna hiyo status ambayo nimeandika, kiukweli kuna wasanii wenzangu wamekuwa, kuna watu wamekuwa wananiita mimi king.
Status
Mimi sijawahi kujiita mimi king, Hata siku moja.
King.
Yaani huwezi kunisikia kabisa mimi nakwambia mimi ni king, sijui nini na hauwezi kusikia mimi ni mfalme sijui wa muziki, mimi nitakwambia mimi the genius, Ismail the genius, basi ni tosha kwangu mimi. Lakini Kuna watu wamekuwa wanageuza maneno, wanasema kwamba Ismail anajiita king, sijui nini, king autolee wapi, vitu kama hivyo. Lakini pia hapo hapo kuna wasanii ambao wapo ndani yangu hapo hapo ambao wao nikikutana nao wanajifanya kwamba wema, baridi.
Baridi yani ile kwamba fresh.
Nikitoka hapo, unajua bwana, mimi nina mnyororo mkubwa kaka. Usitegemee kwamba yaani usitegemee kwamba mimi eti nimekaa peke yangu nyumbani kwangu ukategemea kwamba mimi sina watu wa kunifikishia ujumbe ambao wewe unautoa huko nje.
Nashangaa mpaka screenshot zinatumwa. Noma.
Mimi nina mnyororo mkubwa na watu wengi ambao tunasapotiana na watu wengi ambao tunaishi vizuri kabisa, yani na wananijua vizuri. Kwa hiyo unapokwenda kuzungumza mbele ya watu, alafu wewe ni msanii pia, ni msanii mkubwa huenda, mimi lazima nifikishiwe ujumbe. Mimi nakwambia mimi naweza kuna siku nitaziposti hata screenshot zenyewe na voice zenyewe ili watu wajue kwamba mimi nina mnyororo mkubwa kweli kweli.
Pamoto hapo.
Kwa hiyo ina maana wao wanaenda kuongea kwamba mimi najiita king siku hizi, sijui sina lolote, sijui na hivi na hivi, maneno kibao. Kwenye mafanikio maneno lazima yawepo. Yaani changamoto kama hizo zinakuwepo nyingi, lakini inapokuja wasanii wenzio ambao nyinyi mnataka msogeze gurudumu pamoja ili mziki wa Zanzibar ukue, alafu wao wanataka kukushusha ili wewe ushuke, inakuwa sio vyema.
Sure.
Kwa sababu mimi ninavyoenda kuwataja wasanii wenzangu ni kwa wema kabisa na kusapotiana. Ili mradi tu sio mimi peke yangu niwepo hapo, na wasanii wenzangu pia wawepo pia katika mnyororo.
So hii Ismail, watu wananoti kwamba inatokana na haya matukio yako. Kuna baadhi ya matukio kukataa kufanya media tour na Zenji Boy, lakini pia sasa hivi tumeweza kuona haupo na wasanii wenza, yani wale watu ambao ulikuwa upo nao karibu akina Master Spi Sapna, haupo nao karibu tena. So watu wananoti kwamba moja kwa moja hichi ambacho unakiandika kwa kupitia mitandao ya kijamii kinawahusu wao ambao kwa sasa kama umewaepuka hivi.
No, yani mimi sizungumzii mtu mmoja au watu wangapi. Mimi nazungumzia kuna timu hii ya watu kabisa wapo.
Lakini yani kuhusu hayo matukio ambayo nimetaja hapo, sasa watu wanahusisha na hizi kwamba hao pia wanahusika.
Au singine wao tumetofautiana kwenye kibiashara. Hiyo kwenye biashara ni kawaida. Lakini mimi ninachozungumzia mimi kwenye haya maneno zaidi. Hao ambao watu wanasema labda kina Aiso na kina nani, ni kibiashara ndio kitu ambacho tumetofautiana. Kwamba biashara yangu mimi nimetaka niende hivi, wao biashara yao imetaka niende hivi. Kwa hiyo ina maana njia yangu na njia yao tofauti. Na kiukweli sina bifu na msanii yoyote au na Zanzibar hii.
Zanzibar.
Na wala simchukii msanii wa aina yoyote, na ndio maana mimi unanikuta kwenye mambo yangu lazima niwaweke kipaumbele wasanii wenzangu. Ila tu tusijengeane chuki kwa sababu ya msanii fulani au mtu fulani anasogea anapanda. Kwa sababu yule akipanda ndo anakuja kusaidia na huku chini pia. Inakuwa kama ngazi kwamba sasa hivi wasanii wa Zanzibar wameamka. Kwa hiyo ina maana sio msanii wa Zanzibar ameamka. Wasanii wa Zanzibar wameamka.
Wameamka.
Akitaja Ismail ina maana Ismail anakuja, ina maana hapo inaonyesha Zanzibar kuna vichwa zaidi ya Ismail. Ni hivyo. Kwa hiyo ina maana sasa hizi mimi huwa naandika mara chache. Nikiandika hiyo mara chache yenyewe lakini nakuwa imeniuma kweli kweli.
Sawa, Ismail inakuwa imemuuma na ndio maana huwa anaandika. Tulipiga story na Rico Singo hapa hapa kwenye interview na nikamuuliza, nao tunaona kama kuna competition baina ya Rico Singo na Ismail, na ni kwa sababu alitangaza kuja na album ya King of Zanzibar ile, lakini ukamwahi ukaja na marashi ya karafuu kabla yake kutoka.
Yeah.
Lakini pia tumeweza kuona kwamba umekuwa ambassador, lakini pia sasa hivi amekuwa ambassador. So kuna kama competition fulani hapo tunaona kwamba inaenda, lakini kitu ambacho kaweza kukijibu Rico Singo, hebu msikilize hapa.
Labda niwaambie tu, mimi siwezi kuwa na competition na Ismail kwa sababu mimi ni mkubwa zaidi ya kwake. La kwanza kuanzia umri, yes.
Not hiyo cut, not hiyo.
Fikiria, angalia sasa, mimi ni mkubwa zaidi ya kwake kuanzia umri, kuanzia uwezo wa kwenye game, kuanzia long time wa kuwa kwenye game, kuanzia hata labda tuseme connections za kwenye game.
Mafanikio.
Kwa utabakia kuwa ni ndugu zangu na lazima tuwasupport.
Okay.
Kwa siwezi kuwa na competition naye mtu ambaye tayari namsupport, mtu ambaye ni mdogo wangu nahitaji afike mbali, nashindana naye nini sasa wakati ufikaji wa mbali wake wenyewe niko mimi. Umeelewa?
From boss.
Kwa siwezi kushindana naye, lazima mimi nichukue nguvu zangu zote nimsupport yeye.
Ah, okay.
Umeelewa vizuri eh?
Amesha kumanya hapo.
Ya.
Nadhani umemmanya vizuri.
Sana sana sana. Rico Singo mimi ni brother wangu. Na brother wangu ambaye mimi yeah.
Yaani kitu ambacho nataka kuelewa hapo ambacho amekiongea kina ukweli?
Kipi sasa hapo wewe?
Yaani hii kwamba hawezi akashindana na wewe kwa sababu yeye ni miongoni mwa vijana wake ambao wamekupa support, amekuzidi kwa kila idara, sio kina ukweli.
Yeah, of course. Yeah. Of course mimi amenizidi kila idara.
Sasa unacheka.
Ah, no, amenizidi kwa sababu ni brother na mimi nikwambie kitu kimoja. Rico Single mimi huwa nakaa na kuna time namfuata pia na naenda kumuomba ushauri.
Okay.
Siwezi kumzungumzia vibaya kwa namna yoyote. Na kuzidiana kuna namna tofauti tofauti. Rico Single yeye amekuwa na engo yake ya muziki ambayo anafanya huko mashabiki zake, na unakuta ndio maana anaenda kusoma kuna muda na vitu vingine, unakuta anaenda Arusha wapi. Lakini na mimi pia kuna engo yangu ya muziki kwamba mtu yoyote afikie huko. Umeona? Sasa kwa hiyo kama brother lazima umuheshimu na uonyeshe heshima yake pale pale. Yaani usije ukavunja heshima.
Sawa bwana, tumekumanya.
Namheshimu sana.
Sawa, kuna vitu vingi ambavyo tumeongea, lakini time yetu hapa kidogo Ismail the Genius imekuwa haitoshelezi. Kuhusiana na hii kampeni yako ya kwenda kustream kule Boomplay, maybe ungewajulisha fans.
Mimi nafikiri leo ndio ilikuwa, jana ilikuwa mwisho tarehe 27.
Ah, imeshaisha.
Imeshaisha jana. Kwa hiyo ina maana leo tutatangaza mshindi, kama sio leo ni kesho, kwa sababu zoezi la Boomplay tutatangaza, wao Boomplay watatangaza kwenye akaunti za Boomplay Tanzania, lakini na mimi pia nitatangaza kwenye akaunti yangu ya Ismail the Genius.
Amepatikana mshindi. Okay. Kupitia okay, wenyewe. Na ndio maana umepiga pullover la Boomplay hapo.
Yeah, hii ni Boomplay hapa, yeah.
Safi.
Kwa hiyo tutatangaza mshindi kama sio leo ni kesho, kwa sababu zoezi kidogo linataka hatua, kwa sababu namba zihesabiwe pale na vitu vingine. Kwa hiyo kama sio leo, kesho tutatangaza mshindi, lakini tunaweza tukatangaza pia kuongeza pia hilo shindano kuendelea. Kwa hiyo tusikilizie kati ya leo au kesho.
Lakini hii ya mwanzo imeenda vizuri, yani watu wana stream.
Vizuri sana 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 sana, watu wamestream. Kama ukienda kuangalia leo utaona streams zimeongezeka kwa sababu ya watu kustream pia. Kwa hiyo zoezi tutatangaza na mambo mengine yataendelea.
Sawa. Project yako ya diaspora ile nimeona pia Nomba amekuwa akipost post.
Yeah.
Tayari kuzungumziwa, ni ufahamishe raia itakuwaje kuwaje kuhusiana na hiyo project yako ya diaspora.
Of course. Kwa hatua moja tunaweza nikazungumza kwa sababu bado tunakamilisha hatua za mwisho. Next week nafikiri ndio tutaanza pia kuizungumzia na kuiweka wazi kila kitu. Smile with Diaspora ni project ambayo inakuja, inatoka chini ya Smile na management yake, lakini inakuja kuhamasisha uwekezaji Zanzibar. Tunakuja tunasema tunakuja kutumia hii fursa ya sanaa katika kumsaidia Mheshimiwa Rais na serikali yangu katika kuwekeza Zanzibar. Sasa jina langu nataka nilitumie kwenye sanaa zaidi, kwenye kuwa ile kioo cha jamii. Kioo cha jamii ni nini? Ndio nakuja kuleta maana ya hiyo. Kwa hiyo na maana Smile with Diaspora tunakuja kuhamasisha diaspora ambao wanaishi nje ya Tanzania au nje ya Zanzibar, ambao wapo nje na Wazanzibari lakini wanaishi nje, kuja kuwekeza pia nyumbani na kupata hizi zile fursa kama Wazanzibari, kama vitu vingine, kama watu wengine pia wa Zanzibar. Kwa hiyo tunahamasisha watu wengine kuja kuwekeza nyumbani Zanzibar. Yes.
Hivi tarehe 2 mwezi wa pili kuna nini?
Ah, sasa mwenyewe sijui.
Save the date, save the date nyingi sana.
Bwana, ni tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2022. Kwanza tukumbuke kwamba hii tarehe huja miaka 100, kila baada ya miaka 100 ndio inakuja tarehe kama hii.
Okay. Tarehe 2 mwezi wa pili 2000
Pili 22 inaweza ikaja 44 au vipi, yani inakuja kama hivyo.
okay.
Kila baada ya miaka 100 ndio inakuja hivyo. Kwa hiyo sasa hii tarehe nafikiri tutafanya jambo.
Nadhani ni kubwa maana save date sasa hivi kupitia leo tarehe 28 hii.
Kwa leo ni tarehe ngapi? Wewe bado siku ngapi?
Kama 5-6 hivi. Kunani?
Bado tunazo siku 5 tu bwana. Tunakuja kurelease nyimbo bwana.
Kunani?
Kuna ngoma mpya ambayo tutarelease tarehe 2 ya mwezi wa pili.
Okay.
Tuweke wazi, tusifiche fiche tena mambo ya wapi.
Ngoma ambayo ipo kwenye album ama ngoma?
Hapana, hii ni mwaka mwingine huo. Mwaka mwingine pia tunaanza na mambo mengine. Kwanza hiyo tarehe tunaanza na mambo mengine. Mambo ya album tutakuwa tuna mambo tumeachana nayo.
Sawa. Kati ana kitu.
Hiyo tarehe 2 ambayo umeizungumzia, nimeona hata Kanye pia na yeye ana tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu
Mwezi wa pili
Bwana,
2022 ana jambo lake.
Kwa wasanii
Tuna watu
Donda part 2.
wakubwa wote wana kitu hapo.
Nafikiri na yeye ameshtuka au?
wasanii unique. Achana na wasanii wakubwa, wasanii unique wote ambao tuna mambo yetu.
Na yeye umeshtuka.
Mimi sijamuona Kanye, lakini mimi mwenyewe nime kwenye target zangu.
Bwana sawa. Ismail Datuma hapa yupo, nadhani time yetu imekata. Nisome kama Papillon Boy kutoka Ngalawa. Sisi fans tunamtambua kama Ismail the Genius, King wa Music of Zanzibar. Yeye kamaliza hivyo. Hapa nasema jamani, mbona hapa Zanzibar sioni msanii kama Ismail the Genius? Hala huyo Huyo Rico Singo amfikia asikate, asitaki kujikuza. Umri si kigezo cha kumzidi Smile. Kama Rico akitaka kujua Smile ni mkali, asikilize album ya Marasha Karafuu. Kamaliza hivyo by John wa Mwanyanya. Sawa, shukran sana. Pia anasema huyo brother Ludo kuna anasema kinachokera kwa wasanii wa Zanzibar kila wanachambana bado hawajafika popote, kinazingua sule pande za Mwera, kaweza kusema hivyo. Pambana kaka, Mungu atakuongezea kazi nzuri na tunazikubali sana. Jitahidi na mimi turingie Zenji, tuna msanii wetu mkubwa Smile the Genius. Nisome kama mu kodi za 223 sawa bana. Comment zipo nyingi sana, sema time yetu imekata kinoma noma. Cha mwisho Smile, cha kumalizia, lakini pia kuna tuzo leo zinazinduliwa kule Tanzania bara, ungeweka neno hapo.
Yeah.
Mwangaza wa habari wanataka kuja kuchukua nafasi yako.
Neno ni kwamba sisi neno ni kwamba sisi tunasubiri. Sisi wengine ni wasanii wadogo ambao tunahitaji pia kupushiwa. Tunasubiri kwamba uzinduzi ufanyike. Ukishafanyika basi na Wazanzibari pia tupate nafasi.
Si ndio?
Tusipopata nafasi, nakwambia mtu wa kwanza kuweka neno ni mimi.
Ni wewe.
Mimi nitaweka neno. Kwa nini Wazanzibari tusipate nafasi na sisi tupo miongoni wa Tanzania? Kwa hiyo lazima tupate hiyo nafasi, na tunawaambia kabisa nafasi hiyo tuipate Wazanzibari, angalau wasanii wawili watatu waingie katika hizo tuzo.
Okay. Cha mwisho
Cha mwisho kabisa na release kazi yangu mpya tarehe 2 ya mwezi wa pili 2022, kazi mpya ambayo sasa mwaka huu sasa ndo tunaonyesha ukubwa wa Smile, tunaonyesha ukubwa wa muziki wangu, tunaonyesha ukubwa wa wasanii wa Zanzibar kwamba tunaweza kufanya vitu gani vikubwa.
2022. Aha.
Lakini pia tukae tayari na Smile with Diaspora, itafanyika nafikiri mwezi wa 3 hapo kati, tutafanya hicho kitu na hiyo itakuwa kiserikali zaidi na kusaidia pia serikali yetu na taifa letu kwa ujumla.
So tutakuwa tunatafutana, tunazidi kupiga story bana Smile.
Yes, of course, yeah.
Tumekuwa tuna huo utaratibu.
Yeah.
So nikushukuru sana Smile the Genius kwa kuja hapa siku nzima ya leo. So acha tuondoke hivi.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.